أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ودعاء مستجاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولكل من له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، masheikh zangu, ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maendelezo na tafsiri na sura iliyopo mbele yetu ni Surat Maryam. Surat Maryam, na tupo kwenye kisa chenyewe ambacho kinazungumzia habari ya Maryam. Ni Surat Maryam ina vitu vingi imegusia, ina visa vingi imegusia, lakini miongoni mwa kisa ambacho kimepelekea mpaka sura yenyewe ikaitwa Surat Maryam ni hichi kisa ambacho tupo kwenye sadadia, tupo katikati yake tunakizungumzia. Na Maryam bila shaka mmeshaarifiwa ni Maryam ibnat Imran, ambaye ni mama wa Sayyidina Isa alayhi wa ala baqiyati al-anbiya salatu wassalam. Maryam alipitia malezi ya kiwakfu, alilelewa katika mazingira aliyokuwa bora kabisa, na tokea anazaliwa, kabla hata ya kuzaliwa Maryam, wazazi wake walikuwa wakijiandaa na wakitafakari na wakimtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwamba huyu mtoto atakayezaliwa awe ni kwa ajili yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na hivi ndugu zangu, wazee wangu, tunatakikana na sisi wakati tunapofikiria kuoa, ili miongoni mwa malengo yetu tupate watoto, basi tuwaze sana kupata watoto ambao watamuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Maryam baada ya hapo akaingia katika hatua ambazo tumepita kuelezewa kwa ufupi, zimeelezewa sawa vizuri kule kwenye Ali Imran, kwamba alifika mahala akawa yeye yupo katika eneo la kufanya ibada, kazi yake ni kufanya ibada tu, huduma zote anapelekewa hapo alipo. Lakini cha ajabu, siku moja baada ya kuwa ameshakuwa mkubwa, ameshafikia bale, ameshakuwa mkubwa, ikawa kwanza kukatokezea jambo la ajabu moja, kwamba anayemhudumikia kwa kumletea matumizi mahitajio, anafika anakuta vyakula. Angalia hii sura, anakuta vyakula kwa Maryam, vyakula hivi vya ajabu. Lakini anachokifanya akamuuliza, anna laki hadha, umepata wapi? Na hili swala siku hizi linapotea kwetu sisi. Ni wachache sana kwamba mtoto wako unamuona na kitu ukamuuliza umepata wapi. Tufike mahala turudishe huu utaratibu. Anakuja binti ametoka shule ana chipsi, muulize umepata wapi chipsi? Anakuta kijana, unamkuta kijana anakuja na simu, muulize umepata wapi? Kwa sababu mwisho wake ni hatari. Sasa baada ya muda mfupi Maryam anajiwa na malaika Jibril alayhi salam, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala amepangilia kwamba upate mtoto. Maryam anahoji, nitapataje mtoto wakati mimi sijawahi kukutana na nani? Na mwanamume. Jibril anamwambia Mungu ndio kesha fanya nini? Kesha amua. Na akapata ujauzito, na mwisho Maryam sasa yuko kwenye nini? Kwenye hatua za kujifungua. Ndipo hapa eneo ambalo tupo sisi tunaendelea nalo baada ya zile faida mlizokuwa mmefanya nini? Mmezipata jana. Aya iliyoko mbele yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fanadaha min tahtiha alla tahzani Kad jaala rabbuki tahtaki sariya. Tukumbuke kwamba wakati anataka kujifungua, anajifungua, ilifika mahala Maryam akatamani kwamba lau angekufa kabla ya tukio hili, kwa sababu kutokea aende na mtoto ambaye hana maelezo yake, hana maelezo yake. Leo hii bahati mbaya jamii zetu nakuta kwamba kuna watoto wengi wanazaliwa ambao hawana nini? Hawana maelezo, hawana maelezo. Sasa katika hali za namna kama hii, anafikwa na uchungu, anatuambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, fanadaha min tahtiha, basi akaitwa, akatangaziwa kutoka chini yake, kutoka chini yake. Kauli min tahtiha, kuna kauli ya kusema kwamba ni kauli kutoka kwa malaika, na kuna kauli inasema kwamba ni huyu mtoto ndio aliyefanya nini, aliyezungumza, aliyeita. Na ya kwanza inapata nguvu kwa sababu kabla ya hapo atakapokuja zungumza huyu Isa alikuwa hajazungumza. Kwa hiyo kwamba ni kauli kwamba ni wito kutoka kwa mwingine na wala sio Isa, ina nguvu zaidi kuliko kusema kwamba ni maneno ya nani? Na Isa. Kwa hiyo akaitwa huyo, akalinganiwa min tahta, chini yake, alla tahzani, usihuzunike. Alla tahzani. Kuna maneno haya mawili, kuna maneno mawili, kuna neno kuhuzunika, kuna neno kuhofu. Kuna kuhofu na kuna nini? Kuna huzunika. Wanatuambia wanazuoni kwamba huzuni inakuja kikawaida kutokana na kitendo ambacho kimeshatokea. Hofu huwa inakuja kwa kitu ambacho kinachotarajiwa. Kwa ukiambiwa kwamba usihofie na wala usihuzunike, usihofie aliyopita wala usihofie anafanya nini yanayokuja. Na ndio maana malaika huwa anamwambia muumini wa kisawasawa kwamba usiogope na wala usifanye nini, usihuzunike, usihuzunike na usihofu. Sasa anaambiwa hapa usihuzunike, usihuzunike na haya ambayo yamejiri, yameshajiri, usihuzunike nayo haya. Kad jala rabbuki tahtaki sariya, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka, amejalia Mola wako mlezi subhanahu wa ta'ala chini yako hapa amejalia kwamba kupatikane kimto kinachopitisha maji, ambayo maji hayo utayatumia kunywa na mahitajio mengine. Fanadaha min tahtiha alla tahzani kad jala rabbuki tahtaki sariya, usihuzunike. Allah subhanahu wa ta'ala Mola wako, rabbuk, Mola wako. Na ndugu zangu katika imani, tunapaswa tuibebe sana sifa hii ya kwamba Mola ni Rabb. Ni nani? Rabb, mwangalizi, mlezi, msimamizi wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mlezi, msimamizi wa mambo yetu, siku zote tuelewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akisimamia mambo yako hakuna kitakacho kukosa, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio mlezi wako. Sasa hili tulitafute, tusibakie tuna ule ujumla kwamba Allah subhanahu wa ta'ala rabbul mashriq wal magharibi, ni Mola wa kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Tutafute ule kwamba sisi ni watu hasa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe na inaya yake subhanahu wa ta'ala wakati wote. Sasa usihuzunike, kad jala rabbuki tahtaki saria. Allah subhanahu wa ta'ala, hapa eneo lilikuwa ni kavu, halina kitu, lakini tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekupitishia nini? Amekupitishia mto. Wakati anahitaji mahitajio ya maji, anahitajika mtu ambaye amefanya nini? Amejifungua. Tukumbuke mpaka leo hii tunakunywa maji ya nini? Ya Zamzam. Maji ya Zamzam. Na maji haya yalikuja baada ya kuwa Hajar ameshafanya jitihada zake za kibinadamu zikafikia ukomo. Mwisho wake Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa maji chemchemu, chemchemu.
Na Maryam kutokana na pupa yake azuia zuia, na anasema Mtume, lau kama sikuzuia basi ungelikuwa ni mto unatembea katika lile eneo. Sasa huyu hapa akajaliwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwekea kimto ambacho atafanyana akitumia, lakini akamwambia vile vile wahuzi ilaiki biyizi nakhla, na tingisha, litingishie, jitingishie wewe, bijizi nakhla, shina la mtende. Tuliangalie maji yameshaekewa, anaambiwa kwamba vile vile atingishe shina la mtende, halafu anaambiwa tusaqit alayki rutaban janiya, kwamba utakapotingisha huo mtende utakuangushia tende rutab safi zilizoiva vizuri ambazo hazijakauka. Waarabu tende ilikuwa ni chakula chao muhimu sana na matumizi yake ni makubwa sana, na kwa msingi huo ilikuwa kwamba tende ile kila hatua yake ina jina lake. Rutabu kikawaida ni zile ambazo zimewiva lakini sasa hazijafikia sasa kule kukauka kama ambavyo mara nyingi tunafanya nini, tunakula. Zina umajimaji, zina ubichibichi. Nini? Rutab. Rutab. Sasa utakapotingisha zitakudondoshea hizi tende ina nini? Rutab. Tena zilizoiva vizuri. Rutab jania. Tunapokuja kuangalia kwamba huyu mwanamama huyu Maryam, huyu mwanamama ambaye anaambiwa atingishe shina la mtende, bila shaka mtende tunaufahamu, mtende tunaufahamu. Lau tutakusanyika hapa watu 10, 15, twende tukakae chini tutingishe mtende, ufanye nini? Hautingishiki. Umbile la mtende, walau mnazi mnaweza mkafika mahala umbile lake mkafanya nini, lakini mtende unakaribiana zaidi na mchikichi umbile lake. Hivi mnakwenda nyinyi kutingisha mchikichi, nini kitakachotokezea? Lakini huyu mwanamke ambaye ndio amejifungua sasa hivi, hana msaidizi, hana chochote, anaambiwa atingishe nini? Shina la mtende, na anaambiwa kwamba mtende utakudondoshea nini? Tende ule. Bila shaka kwamba huku kuangusha si kwa sababu ya kutingisha kwake, si kwa sababu ya nini? Kutingisha kwake huyu mama. Huyu mama anatotakikana ni kutoa sababu, nitoe sababu. Lakini hizi ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kama alivyomtolea maji amtolee na chakula ambacho atakula kwa wakati huu anakihitajia. Kwa hiyo lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka naye atoe sababu. Ndugu zangu katika imani, mara nyingi sana sisi huwa tunasahau jukumu letu la kutoa sababu katika kuyaendea mambo. Tunataka tu kwamba mtu akae halafu mazuri yafanye nini? Yamfikie, au mabaya yamwepukie. Hapana, toa sababu. Sababu zako zinafika wapi? Zimefikia hapa, hapa ndio ukomo wangu. Hapo muachie Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye la kwake. Siku zote katika kila jambo unaloliendea, hakikisha kwamba wewe unatoa sababu. Ikiwa unahitaji riziki, usikae ukanyoosha mkono tu, nipeni. Hapana, tafuta sababu, tafuta sababu, toa sababu, halafu mwache Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye analotaka kufanya. Mwache yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya anavyotaka kufanya, lakini usikae tu ukakunja mikono. Hapana. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala akatwambia kwamba law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkul Larazakakum kama yarzuqu at-tayr taqdu khimasa taruhu bitana. Lau mngelikuwa mnamtegemea kisawasawa Allah subhanahu wa ta'ala, angewaruzuku kama anavyoruzuku ndege. Ndege anamruzukuje? Anatoka ndege akiwa na njaa, hana shamba, hana bustani, lakini akirudi amefanya nini? Akirudi ameshiba. Lakini anatoka, hakai tu kwenye kiota kwa sababu hana shamba. Bana, na wewe usiseme tu kwamba sina kazi. Tafuta kazi, fanya kazi, jishughulishe. Halafu muache Allah subhanahu wa ta'ala afanye la kwake, kwamba ewe Allah, mimi sababu yangu ni hii ninayoweza kuitoa kwa wakati huu, nimeshaitoa. Wahuzi ilaik bijizihi nakhla tusaqitu alayki rutaban janiya, itakudondoshea tende nzuri zilizoiva vizuri. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fakuli washrabi wa qarri aina, kula ale nini? Tende, ale tende alizodondoshewa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kutikisha kwake. Lakini vile vile washrabi, da kunywa, anywe nini? Anywe maji ambayo yamewekwa chini yake, amewekewa maji kimto, anywe. Na hivi vitu viwili, tende na maji, tende na maji. Mama Aisha radhiallahu anha anatufahamisha kwamba ilikuwa inapita siku kadhaa kadhaa hakoki moto ndani ya nyumba yake, nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupikwi. Hawana wanachokitegemea, si kwa maana hawataki, lakini hawana, isipokuwa wanaishi wa kutegemea nini? Aswadan, atamru wal ma, atamru wal ma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala anasema, akatangaza kwamba akisema alji'au ji'au baitu alladhi laysa fihi tamr. Hawa watu ambao familia ambayo haina tende ni familia ambayo ina njaa. Ikiwa haina tende ina nini? Ina njaa. Familia ina njaa. Kwa vitu hivi ni katika vitu ambavyo vya msingi, bali hata sisi tupo kwenye mfungo wa Ramadhani, mfungo wa Ramadhani tunatakikana tunapofuturu, tunapofungua, basi tufungue kwa kutumia nini? Tende. Tende. Na alizopendezesha Mtume sallallahu alaihi wasallam za kwanza kabisa rutab. Ni hizi ni rutab. Ndio utumie hizi. Kama ukikosa ndio utumie zile tende tamru ambazo mara nyingi ndio tunazitumia sisi. Tamru ni utumie, ukikosa rutab tumia hizi tende ambazo kwa tunazo hizi. Lakini kama utapata zile ambazo hazijafikia ukomo huo za chini yake ambazo bado zina ubichibichi, basi hizi ndio bora zaidi za kufanya nini? Za kufungulia rutab. Na akatufahamisha kwamba ukikosa tende basi utumie nini? Maji. Utumie maji. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi sana muhimu sana vya kuzingatia kwenye vitu hivi viwili, tende na maji. Ni vizuri kabisa kuhakikisha kwamba pamoja na hali zako utakazokuwa uwe na kitu hata kidogo kwenye nini, katika tende au nini, tende na maji. Hakikisha ukosi tende na nini, tende na maji. Sasa anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuli fakuli washrabi, kula wewe Maryam, mwanamke wewe, na unywe, waqarri aina, na upoze moyo wako. Jicho tulizane, jicho linatulizana kwa kutulizana nini? Moyo. Waqarri aina fa imma tarayinna min albashari ahadan, na vyovyote vile, na pindi utakapomuona min albashari ahadan, katika wanadamu yoyote yule, utakayemuona katika wanadamu yoyote yule, ukishakuwa umeondoka sasa katika eneo hili, elekea kwenye familia yako, ukiwa una mtoto ambaye huna maelezo naye, huna vyetu vya kuwaeleza watu. Sasa utakapokutana naye yoyote yule, faquli, sema wewe. Tanasema kwamba kusema huku ima ni kusema kwa kauli Au ni kusema kwa dhamiri iliyo katika nini? Katika moyo, kwamba moyoni kwako sema wewe, inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi kwa hakika nimenadhiria kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufunga. Funga, neno funga, saum, katika asili yake ya lugha huwa al-imsak, ni kujizuilia. Kujizuilia na chochote kile inaitwa kwamba nini? Ni kufunga katika asili yake ya kilugha. Lakini tunapokuja kwenye istilahi sasa ndio tunasema kwamba wal-imsak an jamii muftirat min tului al-fajr as-sadiq ila ghurubi shamsi bin-niyya. Funga kisheria ni kujizuilia maalum, kujizuilia na vile vitu ambavyo huwa vinaharibu funga kikawaida tokea alfajiri sadiq. Alfajiri sadiq ile ya wakati huu takriban saa 11 na robo ndio nini? Ndio alfajiri sadiq inapoingia. Kujizuilia tokea wakati huo mpaka jua linapozama 12 na dakika 42 43. Lakini kwa nini? Binia, kwa nia ya kufanya nini? Ya kufunga. Hiyo ndio nini? Mfunga. Lakini kwenye asili yake ya kilugha ni nini? Ni kujizuilia. Na ndio maana hapa limetumika neno nini? Sauma, kwamba amenuia kufunga. Sema kwamba mimi nimenuia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimenadhiria kwamba nifunge. Ufunga kwenyewe ni kupi? Lakini falan ukallima al-yawma insiya, leo hii mimi sitozungumza na mtu yoyote, sina la kuzungumza naye mtu yoyote yule. Na ndio maana baadhi akasema kwamba faquli quli, hii ni ya kusema kwenye dhamiri yake na wala si kutamka katika nini, katika ulimi wake, kwa sababu akitamka ndio tayari ashafanya nini, ameshamsemeza. Lakini yote mawili yanaweza yakawa nifanya nini, ni makusudio. Kwa hiyo anaambiwa Mama Maryam ale na anywe na atulize jicho lake na moyo wake, halafu atakapokutana na yote yule asiwe na maelezo yeye ya ziada, asiwe na maelezo ya ziada, kwa sababu hakuna utakayemweleza akaweza kukufahamu, hakuna. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba faatat bihi qaumaha tahmilu, sasa akawajia, akawaendea, akiwaendea akiwa amebeba yule mtoto wake wa kiume, anawaendea watu wake, jamaa zake, akiwa amebeba mtoto huyu wa kiume. Qalu, hawa waliowafikia wanapomuona na mtoto wakasema wao, ya Maryam laqad ji'ta shay'an fariya, hakika wewe umetujia na jambo, umekuja na jambo la kustaajabisha kabisa, umekuja na jambo lililokuwa ubaya wa kustaajabisha kabisa. Faatat bihi qaumaha tahmilu, amebeba mtoto. Na hili tuwaambie baadhi ya dada zetu, baadhi ya dada zetu ambao hufanya wa kuyafanya, baada ya kusha kuyafanya, mwingine anaamua kutoa ujauzito bado ni mdogo, anatia kwenye karatasi, anajua pa kutupa. Mwingine anajifungua, baada ya kujifungua anaua mtoto. Amebeba dhambi ya kufanya uzinifu na uchafu aliofanya kwa siku alizozifanya, akafanya dhambi hii, bado hajatosheka, anafanya na dhambi ya mauaji. Tuwaambie, ikiwa wewe umeshafanya dhambi ya uzinifu, tubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usibebe dhambi nyingine, usibebe dhambi nyingine, na dhambi kubwa mno, dhambi ya mauaji. Zamani kuna ile mifuko ya plastiki ilikuwa mara nyingi sana kwenye majalala, unakuta anaokotwa watoto wameuawa, wengine wanaingizwa visimani, wengine wanafukiwa kwenye mashimo. Maryam hana maelezo na hajafanya baya, lakini hakusubutu kusema kwamba kwa namna hii kwamba huyu mtoto ni muue, na yuko pembeni huko kabisa, hakuna watu. La, Tosheka kwamba ulishafanya dhambi ya uzinifu, tosheka na hiyo, walau mtake msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, usijiongezee dhima nyingine. Mchukue mtoto huyo, mweke mbele ya msikiti, ondoka, jiendee zako, atatokea mtu wa kuja kumchukua. Hii ni nafsi, na katli nafsi ni katika mubiqat, katika mubiqat. Lakini Maryam hana maelezo alichokifanya nini, anabeba anakwenda naye kwenye jamii yake, na wanapofika wanamstaajabu, qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, umeleta jambo la kushaajabisha mno wa Maryam. Hakuishia hapo, wakamwambia ya ukhta Harun, ewe dada yake Haruna. Na wanazuoni wanalitafuta sana kuhusiana kwamba unasaba wa udada uliopo kati ya Maryam na Harun, kwa sababu tukiangalia Haruna zama zake tunaimfahamu. Haruna aliyekuwa pamoja na Nabiullahi Musa ni wa muda mrefu sana kutokana na kipindi cha nani? Na kipindi cha Maryam. Vipi ya ukhti Harun? Wanasema baadhi wakisema kwamba amenasibishwa na Harun kwa sababu ya ule uchamungu aliokuwa nao Harun, na huyu Maryam akawa anafanya bidii kuutabikisha katika maisha yake, ndio maana akaambiwa ya ukhti Harun, ewe dada wa Harun, mtu ambaye unavojinasibisha unavojiweka wewe unajiweka sawa sawa na nani? Na Harun. Moja ya maelezo. Lakini wengine wakasema hapana, Haruna huyu ni Haruna mwingine, kwa sababu wao hawa walikuwa kama ambavyo leo hii anaweza akawepo mtu anaitwa Ali, lakini akazaliwa mjukuu naye akaitwa nini? Ali, na anaokuja baadaye akaitwa nini? Ali. Kwa hiyo alikuwepo Haruna ambaye alikuwa na ukaribu wa kinasaba na nani? Ni baadhi ya nini? Ni baadhi ya maelezo ambayo yanatolewa kuhusiana na ukhta Harun. Ya ukhta Harun, ewe dada yake Haruna we, ma kana abuki mraa sawi, kumbuka kwamba baba yako hakuwa mtu muovu. Wa ma kanat ummuki baghiya, na hakuwa mama yako kwamba ni kahaba, hakuwa ni malaya mama yako. Inakuwaje unafanya vitu hivi? Na hapa takuzingatia kwamba hali tulizokuwa nazo, tuelewe kwamba hali hizo hizo wanaweza wakawa nazo watu wa familia zetu. Ukiwa na tabia ya uzinifu, basi usishangae kwamba katika watoto wako wakawa wazinifu, akawa mzinifu. Katika wajukuu zako akawa nini? Akawa mzinifu. Ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa saw wa ma kanat ummuki baghiya. Inakuwaje hizi tabia hizi wewe umezipata wapi? Kwa sababu hakuna namna nyingine ya kutuambia isipokuwa umefanya uzinifu. Ndilo la kuambia hili, hakuna. Kwa hiyo tujitahidi sana sisi wazazi, tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na mwenendo uliokuwa sawa sawa, ili watusije tukapata sababu za kuwafanya kwamba kizazi chetu kikatopea kwenye maeneo ya maasi. Ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawi wama kanat ummuki baghiya, baba yako hakuwa muovu. Ukiwa muovu, upo uwezekano wa mtoto wako naye akawa nini? Akawa muovu. Ikiwa muovu wewe, ukiwa mchafu, upo uwezekano mkubwa na mtoto wako akawa mchafu. Bali na hata jamii za kwetu wanaambia bwana wewe, wanakwambia kwamba wasema nini? Kichogo fuata nini? Wana mesali za kufanya hivyo kuonesha kwamba mtoto anapokuwa muovu basi wala watu hawatoshangaa kama iwapo kwamba baba yake ni muovu, hawashangai.
Washangae. Kwa hiyo tujiepushe na maovu ili isiye ikafika mahala ambapo sasa watu wanaponasibisha maovu yanayofanywa na watu wengine wanatukumbuka sisi kwamba tulikuwa ni watu waovu. Sasa hizi tabia Mariam umezipata wapi? Ikiwa baba yako hakuwa na tabia hizi chafu, mama yako hakuwa na tabia hizi chafu, wewe umezipata wapi? Kwa sababu alishaweka nini? Nadhiri. Alishaweka nadhiri na apewa maagizo hayo. Fa asharat ilayhi, na hii inaashiria kwamba maelezo ya kwamba asema alikuwa ni ya kidhamiri, ya ndani ya nini? Ndani ya moyo. Kwa sababu alipoulizwa, alipopewa maelezo haya, hakumwambia mtoto kwa mazungumza, fa asharat ilayhi, akamwashiria huyu mtoto ambaye amefanya nini? Amembeba, akamwashiria. Wao wanamuuliza yeye, yeye anaashiria nani? Anaashiria mtoto. Mimi maelezo sina, zungumzeni na huyu. Qalu, hao wakasema, kaifa nukallim man kana fil mahdi sabiya, vipi sisi inakuwaje unatutaka sisi tuzungumze na huyu mtoto mdogo ambaye bado yupo kwenye mbeleko ya mzazi wake? Unasemaje sisi tuzungumze naye? Yuko kwenye mbeleko huyu na ya mzazi wake, sisi tuzungumze naye vipi huyu? Lakini ishara ile mtoto huyu alishaiona na kuisikia. Qala inni abdullah atani alkitabi waj'alani nabiyya, akasema hakika mimi, mtoto anajibu aliashiriwa. Qalat inni abdullah, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ni mja wa Allah. Na sifa bora kabisa, sifa bora kabisa katika sifa za kibinadamu ni mtu kujitambua kwamba ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala inni abdullah. Na hapa inaondoka dhana zile dhana zote zilizopo kwa watu wengine, watu wa dini nyingine ambao wanampachika Nabii Isa sifa ambazo zinamtoa kwenye nini? Kwenye kwamba ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala inni abdullah, mimi ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atani alkitaba waj'alani nabiyya, amenipa mimi kitabu na akanifanya kuwa nabii. Aya inaonesha kwamba suala la kitabu, kitabu gani amepewa Nabiullah Isa? Injili, si ndio? Amepewa kitabu cha Injili na alifanya kuwa nani? Kuwa nabii. Lakini kitabu hichi Isa hakuzaliwa nacho. Kitabu hichi hakuzaliwa nacho. Kitabu hichi amekuja kupewa baadaye, amekuja kupewa baadaye. Lakini wanasema kwamba miongoni mwa wanaozungumza kwamba kusema kwamba atani alkitab kwa sababu ya uhakika kwamba atapewa, ndio maana ikatumika nini? Likatumika fi'lu madhi, atani alkitab, amenipa nini? Amenipa kitabu. Wajaalani nabiyya, na akanifanya mimi kuwa ni nani? Ni nabii. Akanifanya kuwa ni nabii. Na Nabiullah Isa alayhi salam alikuwa ni nabii na alikuwa ni nani? Rasul. Wanazuoni wanazungumza katika kutofautisha kati ya nabii na rasul. Nabii na rasul. Wanasema kwamba katika kauli kwamba nabii ni yule ambaye ameteremshiwa wahai katika kauli mashuhuri, lakini hakupewa jukumu la kuwafikishia nini? Kuwafikishia wengine. Hii ni kauli maarufu ipo kwa wanazuoni, lakini pengine kauli nyingine inayosema kwamba nabii ni yule ambaye kama nabii tu ni yule ambaye Amepewa jukumu, napewa jukumu, lakini vile vile pamoja na hilo jukumu alilopewa la ujumbe, akawa anatumia sheria zilizofanya nini? Baadhi ya sheria zilizotangulia. Ikiwa ni hivyo tu, basi huyu atakuwa ni nabii. Lakini atakapokuwa pamoja na kupewa kwamba utume akapewa na sheria nyingine, basi hapa anaingia sasa katika nini? Katika kuwa ni rasul, miongoni mwa matafsiri. Lakini amelithibitisha ili kusema kwamba wajaalani nabiyya, ay inni abdullah atani alkitab, ni mja wa Mungu mimi, na huyo Mungu Allah subhanahu wa ta'ala amenipa kitabu, na huyo Allah subhanahu wa ta'ala akanifanya kuwa niwe ni nabii, akanifanya kuwa ni nabii. Halafu akaishia, hakuishia hapo, akasema wajaalani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, na akanifanya huwa ni mwenye kubarikiwa, ni mwenye kubarikiwa, ni mwenye kuzidishiwa kheri, ni kuzidishiwa kheri. Aina ma kuntu, pahali popote pale nitakapokuwa, basi mimi ni mtu wa kheri, mwenye kheri nyingi. Lakini si hivyo tu, wa ausani bisalati, na akanihusia Allah subhanahu wa ta'ala juu ya suala zima la sala. Na hili kuonyesha kwamba sala ni katika ibada kongwe kabisa ambazo kwamba takriban kila umma umefanya nini? Umefaradhishiwa sala, umefaradhishiwa sala. Wazakati, lakini si hivyo vile vile nikaekewa nikahusiwa juu ya zaka. Zaka ambayo ni kutoa sehemu ya mali mtu anayoimiliki kwa ajili ya wale ambao hali zao ni za chini, za wahitaji. Hii ndio nini? Zaka. Nayo ni kwa ajili ya kumtakasa yeye mtu ambaye ana kipato, na hivyo hivyo kwa ajili ya kuitakasa mali. Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua kwenye mali zao zaka uwatakase wao wenyewe na uitakase mali. Mali inapaswa kutakasa, na huyu mtu mwenye mali anapaswa kutakasa. Na tunapokuja kuzungumzia zaka, umuhimu wake kwa mtu mtoaji zaka, umuhimu wake kwa mtoaji zaka ni mkubwa mno, kwa sababu mtu iwapo kwamba hakutoa zaka kwenye mali anayoimiliki, hii mali inakita katika nafsi yake, inajikita kwenye nafsi yake. Iwapo kwamba huna tabia ya mali kuitoa toa, basi inajikita kwenye nafsi yako, na mali inapojikita kwenye nafsi yako ni hatari kwako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unawezekana kabisa kwamba mali kama hukuitakasa ikakita sana kwenye nafsi yako, basi una hatari wewe wa kuwa mbakhili hata kwa nafsi yako. Ikisha kita kwenye nafsi, basi hata kwa nafsi yako utakuwa mbakhili. Kuna watu ni wabakhili kuwasaidia wengine, lakini kuna watu hata wao wenyewe mtu anacho cha kutumia, lakini hali anashinda na njaa, si kwa sababu amefunga, kwa sababu ya ubakhili. Na fedha ana, mali anayo, lakini mambo yanakwenda mbali zaidi. Ikikita sana katika nafsi yako, siku Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupa mtihani, akakupa mtihani ikapungua kwa ghafla, basi inawezekana ikawa ndio mwisho wa maisha yako, au ikakupa kilema cha kudumu. Pale unaposikia kwamba mtu amepata mtihani kidogo kwenye mali yake, basi na pressure imefanya nini? Imepanda na nini, na yakaongezeka mambo chungu mzima. Nini? Mali inatakikana kwamba wewe kila siku ukipata mali wewe hakikisha kwamba kila siku unaitoa mali, ili isije ikakita ndani ya nini? Ndani ya nafsi. Ikija ikikita sana ndani ya nafsi, huitakasi nafsi yako, unajiweka wewe katika mazingira magumu katika maisha ya hapa duniani na vile vile katika akhera. Hasa nini wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anamuhusia nabii kwamba unalazimikiwa na kusali wewe, unalazimikiwa na kusali, lakini vile vile na kutoa zaka.
Wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, muda wa kuwa nipo hai. Haya ni mambo ambayo yananiwajibikia mimi. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallama, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka utakapofikiwa na umauti. Isa alayhi salam anasema kwamba wajaalani mubaraka, Allah baada ya kunipa haya aliyotaka kunipa, lakini vile vile akanijalia kwamba ni mtu mwenye barikiwa. Lakini si hivyo, nimebarikiwa nitakapokuwa popote pale, lakini akanipa wasia wa sala. Ndugu zangu, sala haina udhuru, sala haina udhuru, hata kama ni mgonjwa wa namna gani, maadamu hayupo na akili ipo, bado unatakikana usali, unatakikana usali, usali. Wa usali bisalati wazakata, lakini hivyo hivyo naitekeleza nini ya ibada ya zaka, ma dumtu hayya, muda wa kuwa mimi nipo hai, muda wa kuwa nipo hai. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo akaelezea juu ya yale ambayo aliyazungumza Nabiullahi Isa alayhi salam, wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Si hivyo tu, lakini katika mambo ambayo aliyonihusia pamoja na haya ambayo sala inanijengea mahusiano kati yangu mimi na Mola wangu, na zaka ambayo pamoja na kujengea mahusiano yangu mimi na Mola wangu yananijengea mahusiano yangu mimi na viumbe wenzangu. Zaka, mtu iwapo kwamba unakuwa unatekeleza ibada ya zaka, ukatoa zaka, ukawa unatoa zaka, watakaopewa ni hawa ambao wapo katika maeneo hawa, mali yako wewe wanaizingatia wanaopewa zaka kama ni mali yao, ni mali yao. Lakini wapo kwamba hutoi zaka, hawa wanakuona tu kwamba wewe unapita na gari unawatupia maji machafu, hawa wanajenga uadui. Hata wakimuona mtu anaotaka kufanyia ubaya, wako tayari kumwacha afanye nini? Afanye ubaya. Haya ni mahusiano na watu, mahusiano na watu wengine. Lakini vile vile wabarran biwalidati, lakini hivyo hivyo amenihusia Allah subhanahu wa ta'ala nimtendee wema mama yangu, nimtendee wema mama yangu. Na amemtaja mama, amemtaja mama kwa sababu hana nini? Hana baba. Ndicho kilichopelekea kumtaja nini? Mama peke yake. Wabarra biwalidati, na nimtendee wema mama yangu, mzazi wangu wa kike huyu. Walam yajalni jabbaran shaqiya, na hakunifanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mimi ni mtu jeuri ambaye ni mwovu. Hakunifanya hivyo, hakunifanya kuwa jeuri na mwovu. Na mtu yoyote yule ambaye hana ihisani kwa wazazi wake, huyu mtu ni jeuri na huyu mtu ni nini? Ni mwovu, ni mwovu. Ni wasia huu, ni wasia. Na mara nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala huunganisha kuwatendea wema wazazi pamoja na kumpwekesha yeye subhanahu wa ta'ala, kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ionekane umuhimu wa kufanya nini? Umuhimu wa kutendea wema wazazi wawili. Na ndio maana ilifika mahala subhanahu wa ta'ala sema kwamba wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Iwapo kwamba wazazi wako wawili watakutenza nguvu, watakulazimisha juu ya kunishirikisha mimi na usichokuwa na elimu nacho, basi fala tutihuma, kwa sababu tuna kanuni kwamba la ta'ata al-makhluq bimaasiyati al-khaliq, hakuna taa ya kumtii kiumbe ukamwasi nani? Ukamwasi Muumba. Hasa mzazi akiwa akakuambia ufanye jambo hata kama ni la kishirikina, nenda ukafanye ukatambike, kakwambia mzazi wako nenda ukatambike, usimtii kwenye kutambika, lakini bado unatakiwa ufanye nini? Unatakikana kwamba umtendee wema. Wabarra biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya.
Akanifanya kwamba niwe ni mtu ambaye namtendea wema mama yangu, na wala hakunifanya kuwa jeuri na niliyekuwa mwovu. Akasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala akielezea yale aliyozungumza Nabiullah Isa alayhi salam, wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, na amani iwe kwangu, amani iwe juu yangu, amani iwe juu yangu. Yawma ulidtu, siku niliyozaliwa, wa yawma amutu, na siku nitakayokufa, wa yawma ub'athu hayya, na siku nitakayofufuliwa. Siku zote hizi ziwe ni siku za nani? Siku za amani. Amani iliyopatikana wakati wa kuzaliwa ameshaiona, lakini anaomba amani tena wakati atakapofariki, na amani tena atakapofufuliwa. Na hizi nyakati muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kuzaliwa, kufa. Na hichi kipindi cha kuzaliwa mpaka kufa ndicho ambacho mwanadamu anaingia katika mtihani wa maisha haya ya kiulimwengu. Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye aliumba umauti na kifo ili akujaribuni, akupeni mtihani, nani atakayekuwa na matendo yaliyokuwa mazuri zaidi. Sasa kipindi hichi cha kufa na kufa, cha kuzaliwa na kufa kiwe katika hali ya amani na salama. Lakini hivyo hivyo siku ambayo atakayofufuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile nayo iwe ni siku ya amani. Dhalika Isa ibn Maryam. Sasa huyo maelezo haya tunayokupa uliopewa ndiyo maelezo ambayo yanamuelezea kiuhalisia Isa mtoto wa Maryam. Isa mtoto wa Maryam. Na hapa tunaona vile vile nisba ya kunasibishwa mtu iwapo kwamba kwa itakapotokezea kwamba hana nini? Hana baba yake wa kisheria, hakuna tabu kunasibika na nani? Na mama yake. Dhalika Isa ibn Maryam. Huyo ni Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun. Na haya maelezo haya anamuelezea Isa, haya ndiyo maelezo ya kisawasawa ambayo wao yanawapa tabu na mashaka, yanawapa shaka. Dhalika Isa ibn Maryam, huyu ambaye ameelezewa na haya ambayo tumeeleza akielezea na Isa alayhi salam, haya ndiyo kauli ya haki ambayo hao wengine wanaozungumza isivyokuwa hivi, hawa wanafanya shaka juu ya nini? Juu ya haya ambayo yameelezewa. Lakini haya ndiyo ya sahihi. Yanayozungumzwa kinyume na haya, hayo ni batil. Hakuwa Isa alayhi salam isipokuwa ni huyu ambaye Abdullahi atahu Allah subhanahu wa ta'ala alkitabu wa ja'alahu nabiyya. Huyu ndio nani? Ndio Isa alayhi salam. Halafu akasema subhanahu wa ta'ala, ma kana lillahi an yattakhidha min walad. Subhana. Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ajitengezee mtoto. Mtoto wa nini? Anahitaji mtoto ni yule ambaye anahitajio la mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji yoyote. Hahitaji. Wewe unahitaji mtoto ili pale ambapo utakapoondoka arithi uliokuwa nayo. Unahitaji mtoto ili utakapopata udhaifu akusaidie kutokana na udhaifu wako. Unahitaji mtoto. Waswahili wana msemo wakisema kwamba nguvu za maji ni mawe, lakini mlimwengu ni nini? Mwanawe. Mlimwengu ni mwanawe. Waswahili wa mwanzo walikuwa Na tauhidi ya hali ya juu hata katika maongezi yao. Wanasema mlimwengu, mlimwengu huyu ni alam, alam ambaye huwa ma siwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kikawaida maji yakipita kwenye mawe yanapata nini? Yanapata nguvu. Lakini mwanadamu hupata nguvu kwa nini? Kwa watoto wake. Watoto wake wanafanya nini? Wanampa nguvu mtu. Bali baadhi ya wakati mtu mwingine anafanywa jambo, anasema kwa sababu mimi sikujaliwa kupata mtoto, ningelikuwa na wanangu wamefanya hivyo nafanya hivyo. Hawa ambao wana mahitaji ya namna hii ndio ambao wanahitaji watoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mkamilifu, ni samad, hahitaji kuwa na nini? Hahitaji kuwa na mtoto. Ma kana lillahi an yattakhidha wala min waladi, subhana, ametakasika Subhanahu wa Ta'ala, ametakasika. Idha qada amra, so yeye Subhanahu wa Ta'ala anapoamua jambo, fa inma yaqulu lahu kun fayakun, hahitaji kuwa apate mtoto, kwamba mtoto wewe fanya jambo fulani. Yeye anapoamua jambo anasema tu kun fayakun, ulioambia jambo hilo kuwa na lifanyane likawa. Hicho ndicho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anachokifanya. Kwa hiyo nadharia zote zinazokuja za kumtoa Isa alayhi salam kutoka kwenye uja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyofanya baadhi. Kuna baadhi wanasema kwamba Isa alayhi salam ni Mungu, wako wanasema hivyo, au ni utatu, ni sehemu ya utatu wa Mungu, Na kuna wengine ambao wanamfanya kwamba ni mwana wa Mungu. Falsafa zote hizi, nadharia zote hizi zinaonyesha ubatili wake kupitia aya hizi. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Na hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wangu na hivyo hivyo ndiye Mola wenu nyinyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mola wa Isa na ni Mola wa wengine wote. Sasa kilichopo kama ni hivyo, faabuduhu, basi muabuduni yeye peke yake, muabuduni yeye peke yake. Hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka, hii ndiyo njia ya kisawasawa, njia ile ambayo kila wakati, kila siku, kila baada ya masaa tunaisisitiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ihdina sirata almustaqim. Basi ni hii ya kumfanya kwamba Mola ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ni Mola wangu na ni Mola wa kila kiumbe. Hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka. Ukitafuta lengine, anza sasa kutafuta, ukamtoa Isa kwenye uja wa Mungu ukampeleka kwenye daraja nyingine, hiyo sasa ni njia ile ambayo ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, ni njia ya wale ambao kwamba ima walioghadhibikiwa ima waliopotea. Itakuwa ni hivyo na haitakuwa kwamba ni sirata mustaqim. Iwapo kwamba utafika mahala wewe uone kwamba Isa ni sehemu ya utatu, basi uelewe kwamba hiyo ni njia ya maghdubi alaihim na nani na dhalin au dhalina. Hiyo ni njia ya wale ambao walioghadhibikiwa na Allah wakiwa wamekosea, wanakwenda kombo kwa kuwa na, pamoja na kuwa na elimu, au wanapotea kwa sababu ya kukosa nini? Ya kukosa elimu. Wote hawa itakapokuwa utadai kwamba wewe Isa ni mwana wa Mungu, basi njia hiyo siyo siratu mustaqima, ni njia pondo, ni njia potofu ambayo ni njia ya wale ambao walioghadhibikiwa au waliopotea. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuipe ufahamu uliokuwa sawa sana, atufishe katika tauhidi na atuhuishe katika tauhidi na atufufue katika tauhidi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.